Haikuwa rahisi kwa vijana hawa kuishawishi serikali iwakopeshe shilingi milioni 110. Lengo lao halikuwa kwenda kuanzisha biashara kama ambavyo vijana wengi nchini Tanzania wamekuwa wakifanya pale wanapopata fedha wanazokopeshwa na serikali. Vijana hawa 8 wameunda kikundi na kufungua zahanati kwa kutumia fedha za mkopo wa halmashauri. Zahanati hiyo ya afya ya jamii ipo mtaa wa Amani, kata ya Kipunguni, jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa kikundi hicho Dr. Sefania Mwanja anasema safari ya kuusaka mkopo huo ilianza miaka miwili iliyopita mpaka walipoupata mwezi Julai mwaka 2022. Kilichosukuma kuelekeza fedha hizo katika sekta ya afya ni baada ya kubaini kuwa kata ya Kipunguni ina changamoto ya huduma za afya.
Lakini tulionelea kwanza hapa kwa maeneo ya Kipunguni kwa sababu ya uhaba wa shughuli za kizahanati, yani tuseme shughuli za afya. Kwa hiyo tukaona pia kwa sababu pia hata ya miundombinu iliyopo, watu wanaweza kawa wanapata emergency za hapa na pale mpaka kutafuta hospitali kutoka hapa kwenda kwenye zahanati nyingine kuna kilomita kidogo za urefu. Kwa hiyo tukaonelea kwamba tunaweza tukaweka kitu hata kama itakuwa ni kidogo, lakini kitaweza kugusa maisha ya watu, kwenda kufanya jamii watu wapone, kama kuna emergency ndogo ndogo, kama kuna vile la kufanya referral tuweze kuzifanya katika kituo chetu. Kwa hiyo kuna uhaba pia wa zahanati katika eneo hili pia.
Zahanati hiyo ni ya kwanza katika kata Kipunguni. Wakazi wa eneo hilo walikuwa wanalazimika kufuata huduma za matibabu katika hospitali ya Kajiungeni iliyopo kata ya Pugu au katika kituo cha afya kilichopo Ukonga. Mwajuma Abbas Chuma ni mkazi wa mtaa wa Amani. Hivi sasa anatabasamu kwa sababu hatalazimika tena kutembea umbali wa kilomita 10 kufuata huduma za afya katika kata ya jirani. Safari ya kwenda kupata matibabu mbali na eneo walioishi sio tu ilitoboa mifuko yao, bali waliweka rehani maisha yao, hususani pale unapopatwa na mgonjwa wa dharura, kwa sababu baadhi ya maeneo miundombinu ya barabara sio rafiki.
Tunashukuru kwa kuletewa huduma karibuni. Mwanzo tulikuwa tunapata tabu, twende huku wapi Gongo nani jeshini hapo, au kama ndo umezidiwa sana unataka huduma haraka, tunaenda hapo Lecho. Hii tunashukuru huduma tumeletewa hapa karibuni. Vijana wetu tunaombea tu dua wa Mungu awasaidie waendelee vizuri. Nashukuru kwa matibabu. Mpaka sasa hivi tunachukua kadi shilingi 3,000. Ukiandikiwa dawa naenda pale maabara kule unapima damu, mkojo. Si ndio huduma zote tunazozipata huko mahospitali mengine. Nashukuru kuletewa hospitali hapa karibuni.
Zahanati hiyo ni mkombozi kwa wakazi 11,244 wa kata hiyo ambao hivi sasa wanapata huduma za wagonjwa wa nje, yani OPD, vipimo vya damu, vipimo kwa njia ya mionzi, yani X-ray na ultrasound, kliniki ya mama na mtoto, huduma ya mapumziko, vipimo vya maabara na huduma ya kusafisha vidonda. Abigail George Mtanga ni mtaalamu wa maabara katika zahanati ya afya ya jamii. Anasema huduma zitolewazo katika zahanati hiyo zipo kijamii zaidi na si kibiashara, kwani wameweka gharama ambazo kila mtu anaweza kuzimudu.
Ni kwa asilimia kubwa huduma yetu ipo kijamii zaidi, sio kibiashara. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani ukiangalia kama gharama ya vipimo, gharama ya dawa, tumeweka gharama ndogo sana ambayo ni affordable kwa kila mtu. Kila mtu anaweza akai manage, sio akaimudu. Wanasema ehe, anaweza akaimudu. Mfano kama kipimo cha malaria ni shilingi 1000. Hauwezi ukasema eti ukakosa 1000 kufanyaje kupima malaria. Kwa ni very simple, yani na very cheap.
Pamoja na kutambua kuwa wana deni la kuilipa serikali, vijana hao wana malengo kukuza huduma hiyo kwa lengo la kuisaidia serikali kufikisha huduma za afya sehemu ambazo hazijafikiwa. Daktari Sefania Mwanja anasema wameweka mikakati mizuri kuhakikisha wanalipa deni hilo pamoja na kuiomba serikali kuwashika mkono katika kutafuta wadau wa masuala ya afya.
Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kumanage, tunasema management, kumanage fedha ambayo inaingia na kutoka Katika zahanati, kutengeneza bodi ambayo itakuwa ina hususan sana sana kuregulate shughuli za kizahanati, pia na kutafuta wahisani ambao watakuwa wanatusaidia kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu tunagusa jamii. Kwa hiyo tunatumaini pia kuna watu ambao wadau wengi wa jamii ambao wapo ambao pia wanaweza kutusaidia katika namna fulani. Pili, hata kwenye kubana matumizi ambacho kinaingia, ambacho kinapatikana, ambacho kinagawiwa, ambacho kinabidi kifanye marejesho. Lakini sana sana, sana kabisa hususan tumejipanga kurejesha fedha ili na wengine waweze kufanikiwa kukopa tena.
Kwa mujibu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, hadi kufikia mwaka 2020 Tanzania ilikuwa na hospitali za wilaya 102, vituo vya afya 487 pamoja na zahanati 1198. TAMISEMI imebainisha kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitano iliyopita vimejengwa vituo vya afya 234 katika tarafa 207 kwa gharama ya shilingi bilioni 117. Mbunge wa jimbo la Ukonga lililopo Ilala, Jerry Silaa, ameiambia Nukta Habari kuwa serikali itaendelea kuwasaidia vijana wenye mawazo kutatua changamoto za kijamii kupata mitaji kuendeleza biashara zao. Pamoja na vijana hao kufungua zahanati hiyo, Jerry amesema serikali inaendelea na ujenzi wa vituo vya afya katika jimbo lake ili kupunguza changamoto za uhaba wa vituo vya kutolea huduma za afya. Mkopo huo si tu ulitolewa kwa kutimiza matakwa ya kisheria, bali ni baada ya kujiridhisha kuwa vijana hao wanaweza kutekeleza mradi huo wa zahanati. Francisca Makoi, ambaye ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, anasema pamoja na kutoa mikopo, wanaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha miradi inafanyika vile ilivyopangwa na fedha zinarejeshwa.
Tunapotoa mikopo lazima tunafuatilia, ni takwa la kisheria kufuatilia. Kufuatilia kwa maana ya kujua wanaendeleaje, lakini kufuatilia kwa maana ya kujua marejesho wanaotakiwa kurejesha yamefanyika, lakini kufuatilia kuona kama wamekuwa kibiashara na wametanua wigo wa mtaji wao na wigo wa wateja wao. Na tunafanya hivi ili kuwezesha sasa kufanya tathmini kama halmashauri kati ya miradi mikubwa na miradi midogo, ipi inakuwa ina matokeo mazuri zaidi kwa jamii, lakini pia kwa vijana wenyewe ama wanawake wenyewe ama watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ufuatiliaji ni jukumu letu na tunafanya hivyo, japo tuna changamoto kadha wa kadha, lakini tunajitahidi kuvifikia vikundi. Kwa mfano katika wiki mbili zilizopita tumeweza kufikia vikundi 420 katika kufanya ufuatiliaji.
Takwimu za idara ya maendeleo ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zinaonyesha kuwa tangu mwaka 2018 mpaka mwaka 2021-22 jumla ya watu 19,000 kupitia vikundi 1963 wamenufaika na mikopo hiyo. Kati ya vikundi hivyo, vikundi vya vijana 680 vimepata mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 9.4.
Nukta TV,